Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji mpenzi wa Saimu Gwao Online TV na mitandao mingine ya kijamii, ni siku ya Alhamisi leo mida ya adhuhuri, kutoka katika eneo la Kibohero ambalo unaona ni mto huu ambao maji naambiwa yanatoka milimani. Ni tarehe 22 leo mwezi wa pili mwaka huu wa 2023. Ni tukiwa tunamsubiri mudiru wa Ahbab Rasul Sheikh Yusuf Kidago, ambapo anatarajiwa kuwasili muda si mrefu akitokea katika mji wa Tanga, tayari kwa ajili ya ziara ya siku 3-4 katika wilaya ya Lushoto katika maeneo ya Mavumo. Lakini naye hapa mmoja katika watu ambao tumefuatana nao leo katika msafara atatuelezea, atajitambulisha, anaeleze huu mto labda asili yake, historia yake na una manufaa gani kwa jamii.
Mimi naitwa Juma bin Sheikh Abdallah Aljamzuri, mzaliwa Lukozi. Nipo katika kijiji cha Magamba Kibohero Mtoni, tukimsubiri mudiri wa Ahbab Rasuli Sheikh Yusuf Muhammad Kidago Murabi Arwahina. Nia na madhumuni kuja yeye, amekuja kwa ajili ya maulidi ya Bwana Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Maulidi ni suna, maulidi ni suna njema, maulidi ni ibada. Ndio maana tumeacha shughuli zetu na kuja kumpokea mpenzi wa Mtume, naye si mwingine ni mudiri wa Ahbab Rasuli sallallahu alaihi wasallama katika mji wa Magamba kuelekea Lukozi kwa Sheikh Al-Fadilat Sheikh Abdallah Athmani Jamzuri, mudiri wa Shamsul Maarifi Lukozi, Tanzania. Asalamu alaikum.
Mtazamaji, ni eneo la Magamba hapa ambapo ni tunasubiri kumpokea mudiru wa Ahbab Rasuli. Namuona hapa, tunaye hapa Alhaji Sheikh Simbo, na yeye atatupa chochote kuhusu mto huu, asili yake, unakotokea nini, atupe aya au hadithi katika Qur'ani kuhusiana na haya maji ambayo yanateremka hapa kutoka katika chemchem za maji huko naambiwa. Ngoja nimpe mwenyewe ataendelea.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tupo katika kijiji cha Magamba, sehemu ambayo inaitwa Kibohero. Hapa tupo kwenye maji ya asili ambayo haya ni ya msimu wote, yanapatikana, yanatiririka muda wote. Ile kauli ya tunza mazingira inapatikana katika maeneo haya. Watu wa huku wana jitihada sana katika kutunza mazingira, ndio maana kama unavyoona kuna misitu mikubwa sana, misitu imeshikana, miti imeshikana, kuna misitu ya asili, lakini pia kuna misitu ya kupanda. Huku watu hawalimi katika vyanzo vya maji, wanajitahidi sana kutunza vyanzo vya maji. Ile kauli ya kwamba maji ni uhai, watu wa huku wanaizingatia sana. Kama unavyoona maji haya ni maji safi, hayana contamination ya aina yoyote. Haya unaweza ukachukua na ukanywa bila kufanya treatment yoyote na hayana madhara. Ni maji ambayo kusema kweli tuna wenyewe wanaamini kwamba ni maji ni dawa. Mtu akiwa na changamoto zake akija akikaa hapa, wenyewe wanapaita ni stress free zone. Ni sehemu ambayo mtu akija kukaa hapa, maji haya na pamoja na eneo hili hapa, anasahau changamoto zote alizonazo. Kwa hiyo watu mara nyingi wanakuja maeneo haya kwa ajili ya kupumzika na kwa ajili ya kujiliwaza, na kama unavyosikia maporomoko ya maji hayo na namna yanavyotiririka, kusema kweli inapatikana amani ya moyo. Ni sehemu nzuri sana, na sehemu hii hapa ndipo ambapo watu wanaanza kumsubiria Sheikh Yusuf Muhammad Kidago ambaye kila mwaka anakuja huku katika hadhara mbalimbali, na safari hii kuna hadhara ya Mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika vijiji vitatu ambapo ni Mavumo, Tiku na Viti katika siku tatu mfululizo, kwa maana ya Jumamosi tarehe 24, Jumapili tarehe 25 na Jumatatu tarehe 26. Kwa hiyo ni hizi ndizo ziara ambazo mara nyingi huwa tunafanya katika maeneo ya huku. Maji haya yametoka sehemu ya milima inaitwa Kweboya. Kweboya, kuna sehemu panaitwa Kweboya, kuna sehemu panaitwa Mlomboza, ndipo ambapo kuna asili ya maji haya. Maji haya hayakauki muda wote, msimu wote, iwe ni jua, iwe ni mvua, iwe ni kiangazi, maji haya ni kama unavyoyaona. Kwa hiyo ni sehemu nzuri sana. Tunawakaribisha wale ambao wanakuja kwa mara ya kwanza huku kuweza kufurahia mandhari nzuri na mazingira mazuri yaliyotunzwa ya wilaya ya Lushoto. Karibuni sana.
Mpenzi mtazamaji, ni eneo la Kibohero, eneo la Kibohero hapa ambapo tunamsubiri mudiru wa Ahbab Rasuli ambapo muda si mrefu atawasili. Mbele yangu naye hapa Ustazi Muhammad, huyu imamu wa msikiti wa Kariakoo, mwenyewe atajitambulisha. Tuko naye katika ziara hii, naona amekula suti ya maana kabisa leo kwa ajili ya kumpokea mudiru wa Ahbab Rasuli. Ustazi Muhammad, una lipi la kuongea ambapo naona neema ya Mwenyezi Mungu, maporomoko ya maji haya yanashuka huku tukimsubiri mudiru wa Ahbab Rasuli?
Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah ba'du. Kama alivyowatambulisha mzee wetu mwanahabari kwa jina anaitwa Muhammad bin Abbasi, Allah subhanahu wa ta'ala ameniwafikisha kuwa ni miongoni mwa watu ambao waliofanya ziara ya kijiji hichi cha Lukozi pamoja na Mavumo kwa ajili ya hadhara ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tukiwa katika maandalizi ya kusubiri mapokezi ya shekhe wetu Sheikh Yusuf Muhammad Kidago. Tupo katika sehemu hizi za asili, sehemu zenye mandhari nzuri kabisa, kama walivyotangulia kusema waliosema, mnaona mandhari haya ya maji yatokanayo katika sehemu mbalimbali za mji huu, mji ambao umezungukwa na mimea mizuri pamoja na miti ya asili. Wallahi ni raha kwa kweli. Yote hii yasingepatikana kwangu ila ni kwa sababu ya mahaba ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kushikamana na watu wema. Imekuwa ni natija kwangu kupata utalii wa maeneo haya kwa ajili ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nikiambatana na kuongozana na jamaa zangu, rafiki zangu, wapenzi wangu Ustadhi Abdurrahim Ramadhani Kitojo pamoja na Ustadhi Jumaa bin Abdullah pamoja na kiongozi wetu wa msafara Ustadhi Alwi Kisimbo. Tuko mahala hapa kama muonavyo mandhari yake hii. Basi nanyi tunawakaribisha katika awamu tofauti tofauti zijazo, mshiriki nasi kwa ajili ya kusherehekea na kuona mandhari haya kama ambavyo Allah Subhanahu wa Ta'ala alivyosema, tembeeni katika ardhi. Katika kutembea katika ardhi, katika kusafiri kunapatikana mambo mengi, moja wapo ni ilmu, pia kuondoa stresi na kadhalika. Basi nawashukuru, alhamdulillah rabbil alamin, Allah Subhanahu wa Ta'ala kuniwafikisha kuweza kufika mahala hapa.
Mwisho jitambulisha, imamu wa wapi?
Mimi ni Muhammad Abbasi, kama nilivyotangulia kujitambulisha, ni imamu wa msikiti wa madarasa Timgaya iliyopo Kariakoo, na pia ni mkufunzi na mwalimu mdogo mdogo wa madarasa hiyo, lakini pia ni mwanafunzi wa Ahbabi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam iliyopo chini ya mudiri Sheikh Yusuf ibn Muhammad Kidago, walillahi alhamdu. Jambo ambalo sitolisahau katika maisha yangu toka kusuhubiana na shekhe wangu Sheikh Yusuf bin Muhammad Kidago ni suala zima la akhlaqi, Tabia njema aliompamba nayo Allah Subhanahu wa Ta'ala imenifanya nipate mazingatio makubwa ya kule kuamiliana na watu katika nchi na miji mbalimbali, ila hali watu hao wana bashasha na furaha na hamu na shekhe. Wallahi hili jambo ni jambo la kujifunza kwa upande wangu, na namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala nami anipambe kwa jambo hilo kwa baraka zake mja huyu mwema Sheikh Yusuf bin Muhammad Kidago.
Kwa majina naitwa Franki Zablon Mambashi, ni mkazi wa Tegeta, Dar es Salaam, Dare. Huku Lushoto nilikuja mwaka 2019 kama mwanafunzi wa chuo cha engineering cha Mabugai. Kwa Lushoto mimi ninavyokufahamu, hata hapa sehemu tulipo, haya ni maji ya asili ambayo yanatoka kwenye milima. Milima ambayo kuna hifadhi huku juu ambayo ni tunasema ni natural forest, Magamba Natural Forest. Na maji hapa yapo ni mwaka mzima, hajawahi kukauka, ila atapungua kina endapo kutakuwa na kipindi cha jua. Sasa hivi tunasema ni summer au kipindi cha jua. Ndio maana unakuona saizi hapa, lakini kukinyesha mvua hapa kote kunajaa. Na ndio maana kuna vipimo vile pale na weather box station pale ili kuangalia hali inapo, wakiangalia kina cha maji japo ni darajani, wanajua nini kinaendelea kule juu. Eza uoto wa asili unazidi kupuputika kwa sababu kuna makazi ya watu wamezunguka huko ndani ya msitu na wanakata miti, wanafanya deforestation. Kwa hiyo na kila siku unapita na juu yao unavyokwenda kule juu. Watu kwa huku ni wakarimu. Kuna makabila mawili ambao kuna Wasambaa na Wambugu. Wote wanashirikiana. Wote ni wakarimu. Sawa. Tunasema hapa Lushoto, wazungu wenyewe wanasema kusema ni half London. Kuna hali ya hewa nzuri kama unavyokuona. Hichi ni kipindi cha tunasema ni kiangazi, summer. Lakini unaona baridi, watu tuna enjoy. Lakini kwa Dar es Salaam, iwe jua iwe mvua, sehemu kama za tunasema ni coastal area kama Tanga, Dar es Salaam, Mtwara na Lindi, sehemu ni jua na ni joto muda wote, haijulikani mvua, autumn, maana kuna vipindi vinne tunategemea: autumn, spring, winter na summer. Huku muda wote tunasema ni evergreen areas na ni mountainous kama unaona. Tuko kwenye safu za milima za Usambara. Unasikia Usambara Mountains. Na piki yake kubwa ipo, kuna sehemu inaitwa Magamba Coast, pale ndo piki ya Usambara. Na hii njia inaenda Mlalo, ukitaka unafanya kuna diversion ya kwenda Kenya. Lakini unatembea unatumia gari na kuna sehemu utalazimika ushuke utumie pikipiki. Kwa mimi naifahamu Magamba kama unavyojua, na ukifika Coast kuna diversion inakwenda Mlola. Mlola unarudi Bumbuli, unakuja Soni. Kama unataka Korogwe utatokea au Mombo. Kuna vivutio vingi sana, ndio maana unaweza kuona wazungu. Mfano mmoja mzuri tunasema hii Magamba Forest ni reserve ambao wazungu wanakuja kuangalia vinyonga, chameleons wenye mapembe, na wanakuja kuangalia softwood and hardwoods. Kwa mfano softwood tunaweza kusema kama palm trees, cones na hard trees tunasema kama unasema hapo kunaitwa kwa mishai, kwa sababu kuna miti inaitwa mishai kama unaona ile pale, ni mfano wake mzuri huo. Nimekaa nimemaliza mwaka jana, nimefurahi sana, watu ni wakarimu, na nimerudi kwa ajili ya likizo fupi. Nimekuja kama mtalii wa ndani, tunasema internal tourist, na enjoy, na nimependa sana kwa sababu watu huku ni wakarimu na hakuna matukio yote mabaya. Tunawakaribisha wote kwa sababu Magamba ni nzuri. Magamba watu wanatoka German, wanatoka Europe, wanatoka Asia, wanatoka America, North America, South America, wanakuja kuangalia huku. Vivutio ni vingi, mnakaribishwa. Sehemu za utalii ni nyingi, tourist center zipo, cultural shops zipo mjini, ukifika utaulizia utapata. Karibuni sana. Hii ndo Magamba. Hapa tunasema kunaitwa Kibohelo Darajani. Kibohelo Darajani ndio tupo hapa, maji kama hivi mnavyoona. Na kama unavyoona huku, kwa sababu tunasema ni mountainous area kama unavyoona, ndio maana unaona hizi rocks, hizi ni rocks, natural rocks zipo. Na kuna aina nyingi za miamba. Tunasema kuna metamorphic zipo huku, sedimentary rocks zipo juu. Zipo aina nyingi za miamba. Karibuni sana, tunakaribisha. Na uzuri tumekutana na mashehe wangu hawa wanasubiri msafara. Tumeongea nao, nimefurahi sana, na nimefurahi kwa sababu Saimu Gwao TV nitaonekana, na naambia karibuni sana Magamba. Nawakaribisha sana. Frenki Zabron Mabashi kutoka Tegeta, nakaribisha sana. Ni mkazi wa Dar es Salaam, ni mkazi wa Dar es Salaam, lakini huku ni mkazi kwa sababu na miaka 4, niseme ni mwenyeji. Na namba zangu za simu kwa Tigo napatikana kwa 0673 055 207, 0673 055 207. Voda ni 0744 97 37 91. Unaweza tukawasiliana kama unataka kuja huko kwa kutalii, utaonyeshwa vivutio vyote, utafurahi, utaenjoy. Uwe na hela yako, uwe na capital mzuri, uwe na mtaji wako, kwa sababu huku ni mtaji. Na ukija kuna aina nyingi. Watu wanakuja wanachukua mbao, wanajua mbao inapatikana Iringa na sehemu nyingine, lakini huku mbao zinapatikana za aina zote. Kuna hali mbao ngumu, tunasema eucalyptus tree au mikaratusi ipo, mekundu ya Kihindi, kila design zipo. Pine tree, softwood zipo, kwa furniture, kwa kupaua, roofing, kila kitu kipo. Na asanteni sana.